Dr. Johannes Lempuluk Lukumay. Nikasema nitaenda, huyo ndugu yangu nitaenda. Nikaenda kwake mchana saa 8. Nikagonga, niko na mke wangu. Watoto akanifungulia, alikuwa amepumzika. Akasikia mchungaji amekuja. Kumbe huyu baba ni Mkristo kweli kweli. Akaniuliza, mchungaji gani? Ni wale wasumbufu au ni mchungaji wa kueleweka? Akaja akanioji, wewe ni nani? Nikamwambia mimi naitwa mchungaji Garawa. Natoka Oloki, usharika Oloki, na yeye ameoa Oloki, kijiji cha Mlangarini. Nimeletwa hapa, ni mchungaji wa KKKT hapa kwako hapo unakosali. Akaniambia nilidhani ni wale wachungaji wasumbufu wanaopita pita kusumbua watu. Akasema huyu tayari ni hoteli vizuri. Huyu ni Mkristo anayejua. Yes, mnaingiliwa hapo, tuna mtu ameamka tu asubuhi akasema mimi mchungaji anakuvuruga akili. Huyu hajakubali avuruge akili. Kutoka nimemfahamu huyu baba jamani, mpaka leo alivyo unyenyekevu wake ndivyo alivyo. Nisiongee mengi, mimi nimependa tu jamani nimtambulishe hapa, awasalimie. Najua kwamba ni mtiania, kwani mbaya nikisema mimi mcheza kwao bana, na mcheza kwao utunzwa, ni mtiania. Sasa wale waandishi ambao watachukua picha waniandike tu, ndio mimi siogopagi jamani, waniandike tu. Lakini kweli kiongozi kama huyu utagonga bila kumsalimia jamani. Mheshimiwa Daktari, hebu tusalimie bwana, tusalimie, tutafurahi sana.
Baba mchungaji, watumishi wa Mungu, waumini wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni kunipa nafasi hii kushiriki kwenye ibada hii na pia kunipa nafasi ya kuja kusalimia watu. Naitwa Dr. Johannes Lempuluk Lukumay, mimi ni daktari wa binadamu, lakini pia ni daktari mwalimu wa madaktari wa vyuo vikuu ndani na nje ya nchi. Kwanza kabisa, baba mchungaji, nikupe pole. Mimi sikupata habari kwamba umeugua, nimesikia hapa leo. Watu wengi wanaugua lakini hawapendi. Saa nyingine tunasema hatuna budi kupokea na kuendelea kukiri kwamba bado Mungu kwetu ni Ebeneza. Pole sana kwa kuugua. La tatu, baba mchungaji, nimesikia mchango, naomba na mimi nikupe 100,000. Mchungaji, naomba kama utaridhia niseme kidogo. Umesema mimi ni mtiania, nitashukuru. Ndugu waumini, kama alisema baba mchungaji, mimi niligombea nafasi ya ubunge na nashukuru sana Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa kuniteua jina langu kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Arumeru Magharibi kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Leo nilipata muda, maanake tangu tuanze harambee, eti harambee samani, tuanza kampeni tunapangiwa kila siku. Leo takiwa niende Moivo, nikapata mwanya nikasema nisalimie hata kanisa la Ngaramtoni, kwa sababu naamini waumini hao wameniombea sana katika harakati zangu za ubunge. Nina uhakika huo, kwa sababu ilikuwa sio rahisi kwa mchungaji. Ni watu wa kanisa mlituombea sana mpaka nikapata nafasi hii. Nawashukuru. Kama alivyosema baba mchungaji, kura hii ni muhimu. Kwenda kupiga kura tarehe 29 mwezi wa 10, naenda kuelezea au kuona mustakabali wa watu wetu kwa miaka 5 ijayo, watoto wetu, wazee, wale wasiojiweza na watu wengine kama wenye mahitaji maalum. Kura yako ni muhimu sana. Kwa mchungaji, naona wewe wote mnafahamu jimbo letu, barabara kutoka nyumbani kwetu Kiunya haipitiki. Kuna vivuko vingi havipitiki, kijiji na kijiji hakuna mawasiliano. Tumeona shida ya maji. Kuna kisima cha maji pale Kiunya pale Ringaringa, dola bilioni 520, lakini ndugu zangu yale maji yote yanaenda jiji la Arusha. Ngaramtoni hatuna maji, Kiunyaki hatuna maji, Oloirien hatuna maji, hapo Oldumet hatuna maji. Kuna mikopo ya watu wasio wenye ulemavu, kina mama na wazee, hatupati, zinarudishwa kwa sababu hatuna msemaji. Sasa mimi ni msemaji wenu, Nilihakikisha kwamba haya mambo yanafanyika, barabara zinatengenezwa, maji tunapata. Ili tuweze kupata haya yote, nilikuwa naomba baba mchungaji, watu wajitokeze tarehe 29 kwenda kupiga kura, tena kura nyingi, kwa sababu wanasema hivi, tumeshampata Dr. Lembo, tumeshampata Dr. na watu wengine, hatuendi kupiga kura. Usipoenda kupiga kura, hata rais mkienda kuomba kunyenyekea, kuomba kutusaidia barabara, kuomba tupate maji, anaangalia huyu mtu anapata kura ngapi kwenye jimbo lake. Kama akipata kura nyingi anasema oho, huyu anakubalika na watu wake, apate huo msaada wa maji, apate msaada wa kutengeneza barabara. Hali kadhalika Dr. Samia Suluhu Hassan, tuenda kumpa kura za kutosha, kura za kutosha, tukiomba msaada atakubali. Ndio sababu juzi baba mchungaji nilikuwa pale Husa, nilimpokea nikaenda kumuomba ili soko la Ngaramtoni lijengwe liwe soko la kisasa, na mlisikia amekubali. Sasa akienda kupata kura za kutosha, watu wakajitokeza kwa wingi kupiga kura tarehe 29, hakika tunaweza tukaenda tukafaidi sisi matunda ya nchi yetu. Nawashukuru kanisa sana kutupa nafasi na kuhubiri amani. Nimesikia leo ukiongea kuhusu uhuru na amani katika nchi yetu. Ndugu zangu, nitawapa mfano mmoja. Nilikuwa Ulaya, nikataka kwenda Europe, nikarudi. Lakini wakati narudi nikaona, nadhani nyinyi mliona bomu limepigwa. Wakina mama mnajua wana upendo sana. Mama alikuwa na mtoto wake na paka, akasahau baada ya bomu kupigwa akachanganyikiwa, akachukua paka